Ya, ndiyo, karibu nyumbani. Nitashiriki ukurasa wangu hapa halafu tutaendelea. Karibu nyumbani. Unaweza kuniambia tu ikiwa tayari unaona au bado huwezi kuona? Unaweza kuniambia. Unaweza kuona tafadhali kaka Manyang, unaweza kuona?
Sawa.
Karibu nyumbani, sivyo? Sawa sawa, vizuri sana.
I am watching right now.
Sehemu za nyumba yetu, sehemu za nyumba yetu. Okay. Tutapata maelezo hapa, tutapata kaka Manyang, wewe utasoma kuhusu sehemu za nyumba yetu, lakini kabla hatujasoma nataka utuambie wewe unaishi wapi kaka Manyang? Unaishi wapi wewe? Unaishi wapi?
Karibu nyumbani kwetu.
Unaishi wapi kaka Manyang wewe? Unaishi wapi?
Ninaishi Sudan Kusini.
Vizuri. Na kaka Yasin, wewe unaishi wapi?
Naisha Hargeisa, Somaliland.
Hargeisa, Somaliland. Vizuri sana basi.
Lakini Sasa niko ni Nairobi.
Ndio. Sasa uko Nairobi. Vizuri sana, vizuri sana.
Lakini na nitajaribu kuenda Hargeisa.
Lini, lini, lini?
Ni tutakwenda in Hargeisa Jumatatu au Jumanne.
Jumatatu au Jumanne. Vizuri sana, vizuri sana. Jaribu kwenda Hargeisa Jumatatu au Jumanne inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Sawa sawa, vizuri sana. Sawa, asante. Tunaweza kuanza kusoma tu. Wewe utasoma haya maelezo sehemu za nyumba yetu tafadhali. Tunaangalia misamiati hapa. Haya, anza tafadhali. Anza tafadhali.
Mwalimu.
Ya, soma soma. Karibu nyumbani hapa.
Oh, Mimi?
Ya, wewe kaka Manyang ametoka.
Okay.
Hayupo ndani.
Karibu ni nyumbani kwetu. Jihisi kuwa upo nyumbani. Hapa ni mtaa wa Nyayo. Ni mtaa safi na salama. Tumeishi hapa kwa miaka 12 sasa. Tunaupenda mtaa wetu sana kwani majirani wetu ni wazuri na hapana kelele. Mimi na dada yangu mdogo tulizaliwa hapa.
Vizuri sana. Mimi nitasoma aya ya pili, lakini kabla ya hapo tutaangalia baadhi ya maneno hapa. Mtaa, majirani wazuri, hapana kelele. Yani hapana kelele not haimaanishi kwamba no noise, yani there is no noise. Hapana ni sehemu ambapo hapana kelele.
Hapana kelele, okay.
Mtaa ni nini kwa Kiingereza? Mtaa.
Mtaa, is it like the lightning thing of
Yeah, it's like a street or an estate. So in this case we have an estate called Nyayo. Nyayo, mtaa wa Nyayo hapa.
Or an area pia. Tunaweza kusema an area. So hapa Kenya kuna mitaa tofauti. Kwa mfano mimi ninakaa mtaa wa Rongai na zamani nilikaa mtaa wa Karen, nikatoka mtaa wa South B, mtaa wa Pipeline, yani ni sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Asante. Soma tena, nyumba yetu si kubwa.
Mimi. Okay.
Ndio, ndio.
Ni, ya, okay, nyumba yetu si kubwa, si kubwa. Ina sebule, jikoni na vyumba vitatu vya kulala. Kwanza hebu nikuonyesha sehemu mbali mbali za nyumba yetu. Hii ni sebule. Sisi hukaa hapa jioni au wakati wa mapumziko. Pale nje pana baraza na bustani ndogo ya maua. Tunapenda kupumzika katika veranda wakati ambao hali ya hewa ni nzuri badala ya kukaa. Hawa ni nzuri badala ya kukaa hapa sebuleni. Nje pia kuna gereji ya kuegesha gari. Baba huegesha gari lake katika gereji.
Vizuri. Kuna maneno kama vile sebule, jikoni, vyumba vya kulala, baraza, bustani, maua. Sasa katika picha hii sebule ni gani? Picha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sebule ni gani katika picha hii kaka?
Okay, can you make it bigger? Kubwa. So I could see.
Bila shaka.
Ah, okay. So sebule ni hiyo. Hiyo.
Hii?
Ah.
Niambie kama
Sebuleni na sitting room. Sitting room over. Ndio.
Ah, sawa sawa, vizuri. Sebule. Baraza, baraza ni gani? Baraza.
Ah, baraza hawa hakuna si.
Chumba cha kulala, chumba cha kulala.
Hapa ni mattress, ni kitanda. Hapa ni kitanda. Hapa mbili. That one up, that one which is next to sebuleni.
Ah, hapa chumba cha kulala, chumba cha kulala.
Hapa ha.
Sawa.
Baraza na bustani. Baraza ni gate. Open gate.
Yeah, ndio. Baraza is a place where you can sit and chat, outside the house normally.
Ah, hapa hapa. Ah, hapa. Hapa ni kiti, ni maziwa hapa.
Sawa sawa.
Masawari tatu.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Tunaendelea hapa ni
Okay. So it's today, tonight in usiku only me.
No, this is a makeup lesson. I asked students to have lesson today. Sawa.
Ah, hakuna shida.
Yeah, so pengine wengine hawajaingia lakini tutaweza kuwatumia linki, ndio maana nina rekodi video darasa hili.
Hakuna shida.
Yeah, ndiyo. Vizuri sana, tutaendelea. Gereji, gereji ni gani hapa? Gereji, gereji.
Gereji
Yeah.
hapa in masawari nne hapa.
Nne.
Ah. Lakini magari mbili. Huyo ni magari mbili. Hapa ni gari mbili.
Ya, ndiyo. Kuna magari mawili katika gereji. Vizuri sana.
Ah.
Sawa sawa. Tutaendelea hapa. Jikoni. Kuna nini jikoni? Soma jikoni tafadhali.
Okay. Hapa ni jikoni. Upande mmoja wa jikoni pana friji na jiko. Huu ni mtungi wa gesi. Upande huu mwingine pana sinki. Sisi huosha vyombo hapa. Hili ni kabati. Katika hili kabati kuna vyakula na katika kabati hili lingine kuna vyombo kama sufuria, sahani, vikombe na vijiko.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Katika picha hii unaweza kuona vitu gani katika picha hii? Niambie unaona nini katika picha hii?
Okay, I think something is hiding me. Okay, and jikoni.
Ndiyo.
Jikoni ni hapa gasi and where
Gesi, ndiyo. Gesi, okay. Mbali na gesi kuna nini?
That one of cooking gas and then refrigerator.
Friji, friji.
Friji.
Ndiyo. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa. Je, unaweza kuona kitu kingine zaidi?
Ndio, mwalimu, kama again.
Yeah, unaona kitu gani kingine?
And okay.
Hear anything because I will is screaming and saying something, so I
Okay, so iko ni wash and washroom and yani the washing for the equipment, for the crockeries and then kabati.
Kabati. Sawa, ndo kuna kabati hapo. Vizuri sana, vizuri sana.
Sahani, vikombo,
Sawa sawa.
Sufuria.
Sufuria, vizuri, vizuri, asante sana. Tutaendelea. Kaka Manyang atasoma hii. Hii ni bafu na msala. Kaka Manyang, soma tafadhali.
Maybe shida ya internet.
Manyang, kaka Manyang, karibu tafadhali kaka Manyang. Soma aya hii. Hii ni bafu na msala.
Hello.
Yeah, ndiyo, karibu.
I don't know, is it my telephone or what? Your voice is too far. I'm not hearing anything.
Unaweza kunisikia sasa? Unanisikia sasa? Sasa.
Emre. Mary did something.
Yasin, can you hear me clearly?
Ndio mwalimu, ndio.
Manyang, na sasa unanisikia kweli?
Yes, but very far.
Lakini soma, soma tafadhali, soma, soma.
Okay. Sawa.
Amsa saadu.
Hii ni bafu na msala.
Haya. Saadu.
Bafu ina maji lakini haina maji moto. Sisi hupashia maji ya kuogea jikoni, kisha tunaweka kwenye beseni la maji.
Vijijini nyumba nyingi hazina bafu na misala ndani ya nyumba. Kwa kawaida bafu na misala huwa nje ya nyumba. Pana sinki mbili bafuni. Unaweza kunawia mikono hapa na kupigia mswaki.
Vizuri sana, vizuri sana. Katika picha kuna beseni la maji na msala. Msala ni this the toilet. Msala, you can say msala. Bafu ni washroom. Like bathroom, bafu. Vizuri sana, vizuri sana. Tutaendelea hapa. Sawa sawa. Endelea kaka Manyang, endelea, soma tafadhali. Hiki ni chumba cha mama.
Okay. Ah, sawa.
Gabi.
Hiki ni chumba cha mama na baba cha kulala. Ndani mna kitanda kikubwa, meza na kiti na televisheni ndogo. Hawapendi tukiingia katika chumba chao cha kulala ovyo ovyo. Hiki ni chumba changu na dada yangu. Katika upande mmoja pana kitanda changu na kabati.
Vizuri sana. Okay, vizuri sana hadi hapa. Katika picha hii kaka Manyang, unaona nini katika picha hii?
Teremsha.
Katika
Katika picha hii unaona nini?
Kuna televisheni, kitanda na meza, kiti
Ndio. Vizuri, vizuri sana.
na Pillow.
Vizuri sana. Lakini angalia televisheni iko wapi? Televisheni iko wapi?
Televisheni juu ya meza.
Televisheni iko juu ya meza.
Huyu ni runinga o kompyuta.
Aha. Kompyuta, vizuri. Kompyuta iko juu ya meza. Tunaweza kusema kompyuta au kipakatalishi, laptop. Kipakatalishi.
Kipakatalishi.
Yeah. Lakini katika maandishi kuna televisheni, lakini katika picha hakuna televisheni. Meza iko wapi kaka Yasin?
Oh, sawa.
Meza iko wapi hapa?
Meza iko ni karibu na kitanda.
Karibu na kitanda. Vizuri sana, vizuri sana. Meza iko karibu na kitanda. Asante sana. Endelea hapa kaka Yasin. Hiki ni chumba changu na dada yangu.
So nisoma.
Ya, soma tafadhali, soma.
Okay. Hiki ni chumba changu na dada yangu. Katika upande mmoja pana kitanda changu na kabati langu la nguo. Katika upande huu mwingine pana kitanda cha dada yangu na kabati lake la nguo. Tuna meza moja tu hapa ndani kwa sababu chumba si kikubwa sana. Tunasomea na kufanyia kazi ya nyumbani hapa baada ya kutoka shuleni.
Vizuri sana. Huyu na dada yake wana meza ngapi? Wana meza ngapi?
Meza ngapi?
Ndiyo.
Huyu ni picha.
Huyu ni Zawadi.
Yeah, Zawadi na dada yake wana meza ngapi? Wana meza ngapi?
Meza moja.
Meza moja. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa. Hiki ni chumba changu na dada yangu. Okay, katika upande mmoja pana kitanda changu na kabati langu la nguo. Upande mwingine pana kitanda cha dada yangu na kabati lake la nguo. Tuna meza moja tu na hapa ndani kwa sababu chumba si kikubwa sana. Tunasomea na kufanyia kazi ya nyumbani hapa baada ya kutoka shuleni. Kwa nini Zawadi na dada yake wana meza moja? Kwa nini?
Zawadi. Come again, mwalimu.
Kwa nini Zawadi na dada yake wana meza moja?
Zawadi was a gift.
Ndiyo. Kwa nini wana meza moja? Kwa nini?
Kwa sababu chumba si kubwa. Ya, ndio chumba ni small, kidogo.
Chumba ni kidogo, sawa.
Si kubwa.
Ndiyo, vizuri sana. Chumba ni kidogo. Vizuri. Oh, chumba. Sawa. Kaka Manyang, endelea tafadhali, endelea hapa. Kaka Manyang? Yeah, soma tafadhali, soma.
Ah, sorry. Yes, sawa. Hapa mwisho wa ukumbi pana chumba cha wageni cha kulala. Hapa ndipo utalala. Karibu nyumbani. Kitanda si kubwa. Si kikubwa
Kala baan ku yara jiraan ma dhow kuu soo celiyo.
wala si kidogo sana. Ni cha upana wa wastani. Juu ya kitanda pana shuka mbili, blanketi mbili, mito miwili na taulo mbili. Utatumia meza hii unapofanya kazi yako. Utaweka nguo zako katika kabati hili.
Ii Mariana.
Swichi ya taa ya umeme ipo hapa karibu na mlango. Mwisho hakuna mahali pa kufulia nguo hapa.
Taada dhame. Dhame.
Ndani si kufulia nguo. You can scroll up a bit.
Endelea, endelea.
Okay.
Endelea, endelea.
Oh, sawa. Oh, sawa. Nguo pale nje pana mfereji na kamba za kuanikia nguo. Pia pana ndoo na basani za kufulia nguo. Wakati mwingine sisi hufulia nguo bafuni. Ninatumaini utafurahia kukaa nasi kwa wiki chache. Karibu.
Vizuri sana, asante sana kaka Manyang, asante sana. Kuna baadhi ya maneno mapya hapa: ukumbi, Chumba cha wageni cha kulala, shuka, blanketi, mito, taulo, switi ya taa ya umeme. Katika picha hii wewe unaweza kuona kitu gani? Tafadhali kaka Yasin, unaona nini hapa kwenye picha?
Kitanda.
Ndio.
Kitanda ni hapa. Ni hapa na kubwa.
Sawa, kitanda.
And they are saying si kubwa lakini picha si kubwa.
Ndio.
And na wastani. Okay, and also blanketi ni hapa. And above, what is the meaning of and sorry?
Ndio. Nini?
Above, when you are saying above the kitanda.
Juu ya kitanda.
Ha, blanketi juu ya kitanda. Meza, and meza ni hapa on the left side of the kitanda.
Ndio. Meza iko upande wa kushoto wa kitanda.
Ah, ushoko kitanda.
Upande wa kushoto wa kitanda.
Okay. And that light is called
Tupeleke chini.
Mito. Mito. That small light, that reading table light. Is it mito?
Ya mito, pillows.
Mito.
Mito.
Yeah, mito ni hapa karibu na kitanda.
Ndio, karibu na kitanda. Mito ipo karibu na kitanda. Vizuri sana. Sawa sawa, juu ya kitanda.
And carpeti, and what is it called? Carpet. I forget the word carpet. Carpet ni hapa, ni floor. Lakini
Sawa sawa, vizuri sana.
what was the maalim, what was the name of the carpet?
Carpet ni zulia, zulia. Sema zulia.
Zulia, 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 zulia ni hapa, zulia.
Zulia.
I forgot that word.
Zulia.
Chumba cha wageni is a guest house, guest for guest, and room for guest, room for guest.
Ya chumba cha wageni, guest house. Ya chumba cha wageni. Sawa sawa, chumba cha wageni. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Chumba cha wageni. Okay, hapa mwisho hakuna mahali pa kufulia nguo hapa ndani. Sisi hufulia nguo pale nje, pana mfereji na kamba za kuanikia nguo. Sasa hapa ni maisha, ni kama maisha ya kijiji kidogo. Sawa sawa. Soma kaka Yasin, soma tafadhali. Kaka Manyanga alisoma lakini amepotea.
Okay, mawaisho hakuna, okay, hakuna mahali pa kufulia nguo hapa ndani. Sisi nufulia nguo pale nje. Pana mifereji na kamba za kuanikia nguo pia. Pana ndoo na beseni za kufulia nguo. Wakati mwingine sisi hufulia nguo bafuni. Ni matumaini utafurahia kukaa nasi kwa wiki chache. Karibu.
Asante sana, asante sana. Natumaini utafurahia kukaa nasi hapa kwa wiki chache na karibu. Asante sana. Tutaendelea hapa. Tutateremka chini kidogo.
Tunaona hapa shughuli mbalimbali, yani vitu ambavyo watu wanafanya pengine nyumbani pale, kama vile kuoga, kupika. Unaweza kusoma shughuli hizi tafadhali. Soma tafadhali kaka Yasin.
Okay, shughuli mbalimbali za nyumbani: kuoga, kulala, kupika, kupumzika, kula, kutazama televisheni, kupiga mswaki, kupanda maua, kupasha maji moto.
Ndio. Ndio.
So, mwalimu,
Ndio. Ndio.
television is a English word, so Swahili also okay or runinga?
Ya. Unaweza kusema televisheni au runinga. Ndio.
Okay. Yote okay, sawa.
Yote ni sawa, yote ni sawa.
Okay. Oh, kupiga mswaki is a toothbrush, lakini kupanda maua.
Ndio.
Kupanda maua yani maana gani? Yani meaning.
Kupanda maua, to plant flowers.
Ah, kupanda maua. Kupasha maji moto. Maji ni water, moto ni hot.
Yeah, moto ni hot.
So kupasha
Kupasha is to make it warm. Kupasha moto. Na the phrase is kupasha moto.
To make it room temperature.
Yeah, warm.
Okay. So kupasha maji moto, okay. Kuoga is wash. Kulala is sleep. Kupika, cook. Kupumzika. Kula. Kula is food. Kula is cook. Eat. Kula is eat.
Kula is to eat. Ndio, kula. To eat.
So kupumzika.
Pumzika, to rest. Pumzika.
Kutizama, okay, ndio. Ndio, your way, this way of speaking Kiswahili only. Lugha ya Kiswahili. I think this will help us a lot.
Yeah, ndio. Hapa ni
To run the class in Kiswahili, then we will adapt and then hopefully will.
ndio. Yeah. Hii ni level ni ngazi ya intermediate, unajua? Intermediate yani ngazi ya kati.
Ndio.
Sawa sawa, vizuri sana. Basi tuendelee basi. Hapa tunafanya zoezi, sawa? Zoezi kwa mfano hapa kuegesha, tutasema nini? Kuegesha gari.
Nagagabi. Eyedi nagagabi.
Tunaegesha gari letu katika gereji, sawa? Hizi ni sehemu za nyumba, tunaandika shughuli ambazo zinafanyika hapa. Moja, gereji, tunaegesha gari letu katika gereji. Sebule, tunafanya nini katika sebule kaka Yasin? Tunafanya nini katika sebule?
Okay, tukuna kubusika. Oh, tusama runinga. Kutuzama runinga. Kutazama runinga, habari.
Kutazama runinga na habari, sawa?
Na habari.
Vizuri sana. Endelea. Bafu, bafu.
Bafu tuna kuogea, kuoga,
Kuoga.
To I mean wash like.
Yeah, ndiyo. Kuoga. Bafu, kuoga. Kuoga, sawa. Au tunaoga katika bafu. Lakini nataka useme katika sentensi hii kama ya kwanza, tunatumia mfano wa sentensi ya kwanza.
Okay.
Umeona? So kuoga, yeah.
Okay, kuoga And what is the body? The whole body is called kuoga. Yote body. Is it called what's called body?
Yeah, body ni mwili.
Okay, okay. Kuoga yote mwili.
Okay, kuoga mwili wote. Sasa hapa, you know, with this verb you conjugate, sawa? You don't just say kuoga mwili. You have to mention the, yeah.
Okay, tunaoga.
Tunaoga wapi? Wapi?
Tunaoga kesho, tunaoga.
The word katika.
Okay, oh, okay.
Tunaoga.
Tunaoga kesho ni bafuni.
Tunaoga katika bafu. Sema tunaoga katika bafu.
Ah, tunaoga katika bafu.
Baraza, kaka Otis, tuambie tunafanya nini katika baraza? Baraza ni either balcony or just where people can sit outside there. It's not inside the house, just near the house, maybe on the veranda or just somewhere near there. We say baraza. Tunafanya nini pale baraza, kwenye baraza?
Yeye anaketi katika baraza.
Yeah, sisi tunaketi, sawa? Tunaketi katika baraza. Vizuri sana. Tupate kaka Manyang. Kaka Manyang, tunafanya nini katika bustani? Tunafanya nini katika bustani, kaka Manyang?
I remember bustani is the living room.
Bustani is sebule, living room. What about bustani is garden. Garden.
Garden. Ah,
Yeah.
Tunapanga mbegu katika bustani.
Tunapanda mbegu katika bustani. Tunapanda mbegu katika bustani. Au pia kaka Yasin, unaweza kujaribu pia tunafanya nini katika bustani? Unaweza kuongezea?
Bustani.
Ndio.
Okay. Tuna and cut, what cut maani?
Cut.
When you want to cut something, tuna or put water. Tuna bump maji ya bustani.
Yeah.
Like when you are doing putting water to the garden.
Okay, tunamwagilia maua maji.
Tunamwagilia maji ya bustani.
Okay, tunamwagilia bustani maji.
Kila siku. Kila siku. Ah, kila siku.
Tunamwagilia bustani maji. Sawa, vizuri sana. Jiko, tunafanya nini katika jiko, kaka Otis? Tunafanya nini katika jiko?
Tunapika chakula. Tunapika chakula
Vizuri, tunapika chakula katika jiko. Sawa.
Katika jiko.
Chumba cha kulala, kaka Manyang, sisi tunafanya nini katika chumba cha kulala? Tuambie.
Katika chumba cha kulala Tunakula chakula. La, la, la. No, no, no. No.
Kwa nini kaka Manyama unasema nini?
It's living room. Maad aragtay mobilkayga?
Chumba cha kulala.
Na mobilkayga maad aragtay?
Jaribu tena, jaribu tena tafadhali, jaribu tena.
Okay. Katika chumba cha kulala tunapumzika.
Vizuri sana. Tunapumzika katika chumba cha kulala. Tunapumzika. Vizuri sana, tunapumzika. Kitu gani kingine tunafanya katika chumba cha kulala, kaka Otis?
Sema tena.
Vizuri, asante. Tunapata kaka Otis atuambie. Kaka Otis, karibu sana, karibu sana. Tuambie tunafanya nini katika chumba cha kulala, Otis? Kaka Otis hayupo hapa. Sawa. Kaka Yasin,
Ndio mwalimu.
tunafanya nini katika chumba cha kulala? Tuambie tafadhali.
Chumba cha kulala, chumba cha kulala katika becoming okay, chumba cha kulala chumba tulala kila usiku.
Ndiyo. Tunalala kila usiku. Vizuri.
Tunalala kila usiku.
Katika chumba cha kulala.
Katika chumba cha kulala.
Chumba cha mankuli, chumba cha mankuli, kaka Manyang. Mankuli tunasema ni chakula, yani wajua
Mankuli maana gani?
ni kama chakula yani mankuli.
Mankuli is like chakula.
Yeah, ni kama nakusema like wajua mlo, mlo.
Mgawa.
I didn't get it.
Unajua mlo?
Mlo no, hapana. For me, I don't.
Mlo ni chakula yani.
Chumba cha mankuli. Mwalimu, sijui mankuli.
Maakuli, samahani, maakuli yani ni chumba ambacho tunatumia kuweza kula chakula.
Sawa.
So it's like a storeroom.
Hapana, hapana. Maakuli, maakuli kutokana na neno kula, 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 kula.
Kula, kula eat, ndio. Najua.
Maakuli ni chumba cha kufanya nini? Chumba cha maakuli.
Okay, chumba cha makuli. Okay.
Tunafanya nini hapa?
Tunakula chakula.
Tunakula chakula katika
Chakula chumba cha makuli. Katika chumba cha makuli.
Sasa chakula, neno chakula lina maana, unaweza kutumia baadhi ya maneno mengine kutaja chakula. Kwa mfano, unaweza kusema mlo inamaanisha chakula, dish. Pia unaweza kutumia neno maakuli.
Ah.
Watu wengine wanasema maakuli, yani unajua ukitaka kuboresha Kiswahili chako unaweza kuongeza baadhi ya misamiati ambayo hutumiwa si wengi wanatumia, unajua kuonyesha kwamba wewe umesoma, yani umesoma, unaweza una ujuzi wa kutumia maneno. Sasa neno hili ni maakuli, ni unaweza kutumia badala ya kusema chakula au mulo, unaweza kutumia neno maakuli. Sawa, tuendelee tafadhali, tuendelee tafadhali. Sasa hapa These are a few items, things that found in or around the house. What are these items used for? You may list several things. See an example. Okay. Sinki activity. Sinki kuoshea vyombo, pengine kunawa mikono. Kuoshea vyombo, tunaosha vyombo kwenye sinki au tunaweza kunawa mikono pale kwenye sinki. Kabati ni ya kufanya nini, kaka Manyang? Kabati, pengine kabati ya nguo. Tuseme kabati ya nguo. Kabati ya nguo ni ya kufanya nini?
Ni kabati ya nguo. So I don't know how to say we put clothes in it.
Tunaweka.
Tunaweka nguo.
Tunaweka nguo, ndiyo, tunaweka nguo. Tunaweka nguo katika kabati la nguo. Tunaweka nguo katika kabati la nguo. Sawa, vizuri sana. Asante. Beseni, tunafanya nini katika beseni? Kaka Otis, beseni. Sawa, Manyang, tunafanya nini katika beseni? Beseni. Yasin, tuambie tafadhali.
Beseni meaning beseni?
Yeah, the basin.
Beseni.
Ndiyo.
Beseni ni room? Ni chumba?
Hapana, beseni ni basin.
Basin. Pension.
Basin, you know basin, unajua basin? Basin, tunasema beseni.
Hapana. Basin.
Like basically basin, or pronunciation basin, you know? Tuangalie hapa juu beseni. Muona hii hapa
Ah, okay.
beseni.
Beseni ni belt. It's like belt.
Ah, ndiyo, sawa. Tunafanya nini?
Okay. Tunaogea na nguo. To wash the clothes. Tunaongea.
Tunaongea nguo, tunaoshea nguo.
Tunaosha nguo.
Okay, tunaoshea nguo, yani nguo iko sawa. Tunaosha nguo kwenye beseni au tunaoshea nguo tu iko sawa. Sawa. Tuambie basi, endelea tafadhali.
Okay. Tunaoshea nguo katika beseni. Beseni.
Tunaoshea nguo katika beseni. Okay. Ukisema tunaoshea nguo ni sawa. Uhitaji kusema katika. Haya, meza, kaka Otis. Sijui kama bado uko hapa kaka Otis. Okay, Yasin, tuambie tafadhali.
Okay, meza tunaandika tuandika Tuandika au tuandika tusoma darasa juu meza.
Ah, ndiyo.
Tunasoma darasa au tunaandika darasa ya shuleni juu meza.
Tunaandika darasa la shule juu ya meza. Vizuri sana, vizuri sana kaka Yasin, asante sana kaka Yasin, hongera sana kwa kuhudhuria darasa hili. Tutaendelea kesho, si kesho, Jumatatu, sawa. Darasa hili limerekodiwa na nitakutumia linki na wanafunzi wengine ambao hawajaweza kuingia kwenye darasa watapata kupata manufaiko ya darasa hili. Asante, heri, tutaonana baadaye.
Okay, mwalimu. Okay, mwalimu, maswali mbili.
Ndiyo. Ah, karibu, uliza maswali, uliza tafadhali.
Okay, one is that the class will be Jum'a Monday to Thursday,
Yes, Monday to Thursday.
or there is a change?
Monday to Thursday. Monday to Thursday.
Okay, that's one. The other thing is that a question that I wanted, so can I send you through WhatsApp so you can respond me?
Ndiyo.
Because this one was a public one, but that one is a personal one.
Sawa sawa. Okay, asante.
Okay, so let me send you through WhatsApp.
Okay.